Chuo Kikuu cha Kabianga huko Kericho kimefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kuzua fujo na kuandamana wakilalamikia kuongezwa kwa karo. Shughuli za kawaida zilitatizika kwa muda ndani na nje ya chuo hicho huku maofisa wa polisi wakilazimika kuingilia kati kuwatuliza wanafunzi hao.
Ni ghadhabu za wanafunzi wa chuo kikuu cha Kabianga katika kaunti ya Kericho wakitaka wasimamizi wa chuo hicho kusikiza malalamishi yao, wakipeleka hasira zao barabarani na kutatiza shughuli za kawaida Kabianga, kilio chao kikiwa kimoja tu.
We, the students, total was, the fee was increased by 10,000. So we are urging, without noticing any student, we are urging the university administration to suspend the policy immediately.
We are not ready because our parents are not able to pay this thing. Yes. We are demanding the auditing of this university. Yes. Because there is a rampant of corruption.
And we need the services of University of Kabianga to be of quality. Because what? Yes. Yes. Woo!
Wanafunzi hao walioripoti shuleni leo wanadai kupata karo imeongezwa kwa shilingi 10,000, jambo ambalo wasimamizi wanadai ni maafikiano yaliyopangwa hapo awali.
Yes. And we are going to unravel the scrupulous expenditure that is going on in Kabianga. Yes. The heist that has been going on in Kabianga. Yes. Comrades power! Comrades power! A 40% fee increment. Why? Comrades power! Comrades power!
Kufikia jioni ya leo, wasimamizi wa chuo cha Kabianga wamelazimika kufunga chuo hicho kwa ghafla ili kuzuia uharibifu katika chuo hicho na kuamuru wanafunzi wote kuondoka chuoni. Martin Kosgei, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kericho.